Wa jua umepita na sasa karibu tunapata mvua zingine tutazidi kujaza, kwa sababu tuna uhifadhi wa kutosha. Kama unavyoona utoro wa ziada, utoro wa kwanza
Na mimi kwa jambo la kwanza nimeshukuru kwa sababu wakati tunalikuwa natoka hapo waende kule ndio waweze kilomita karibuni 4.
mita 4
Sasa kutoka hapa maanake wananchi wanapata muda wa kufikia hatua sasa kufanya shughuli zao za maendeleo za kila siku. Ya, unaona maji meupe kabisa ni hivi. Mazuri kabisa. Tunakunywa
anakunywa maji ya asili.
maji matamu sana. Ni matamu. Maji ni matamu kabisa ndio hii. Sasa kwenye jambo hili kama tutafikia hatua kwamba kila kijiji kikawa na mabwawa kama haya, hata shida ya maji inatajwa Chalinze kule. Unaona? Kwa sababu ukitoka hapa ukienda Miono unakuta hapo hivi. Ukienda kule Magulu Matali unalikuta hivi. Ukienda Kimange unalikuta hili. Unakuja Chalinze Mzee unalikuta hili. Na hili ndio hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuweza kusaidia. Sasa mambo mawili ya msingi. Cha kwanza, wananchi walitunza ile bwawa. Bahati mbaya tunakuwa nayo mtu kuchota kwa sababu hakuweka koki. Mtu wa kwanza anachota pale, mwenzake anataka apite akanyage yale maji. Lazima kuwe na usimamizi mzuri wa swala la maji ili tuweze kuyatunza haya maji. Kwa sababu muda huu watu wasingekuwa na muda wa kulima, anaenda kutafuta nini? Maji. Lakini jambo la pili ni kulinda mazingira yaliyoko hapa. Watu wasilime katika maeneo haya. Zile mita 60 ambazo zilikuwa zinatajwa zibakishwe. Na mifugo ni marufuku kuingia kwenye maeneo haya. Jambo hili litaweza kuwasaidia sana wananchi ili kuweza kusaidia huduma za maji kwenye maeneo haya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Mheshimiwa Diwani na wataalamu kwamba ni jambo ambalo sasa tunacho kitu cha kujivunia na wananchi, kwa maana hiki kitu hakikuwepo. Leo sasa tunacho kitu ambacho cha kuonyesha halmashauri. Sisi tunapata furaha badala ya kusema lete boza tupeleke mbuyu la maji. Sasa wananchi wanapata maji hapa hapa. Kwa wakati huo tunasubiria mradi wetu wa Wame Chalinze wakati huo, lakini angalau tunayo maji ambayo atakaweza kutusaidia kwenye maeneo haya. Kwa mwenyekiti, kuna shida tena kupata uchaguzi kushinda tena?
Sijui, labda kijiji. Labda kijiji tu kukosa kijiji, lakini ambacho sina uwezo nacho.
Kijiji wakikunyima kura wewe wanakuonea kwa sababu wewe huna mamlaka ya kutoa nini kijiji, unaona?
Wananionea, sina uwezo wa kutoa jeli
Wewe kijiji kazi yako ni kutuambia sisi, na sisi na pia twende tukaseme juu.
juu. Sasa
Lakini kwa hatua hizi, kwa sababu katika maendeleo sio kijiji tu, tunahitaji afya, tunahitaji elimu, tunahitaji maji, tunahitaji kilimo, tunahitaji mikopo, ni pamoja na hicho kijiji.
sana.
Sasa kitu kimoja hakiwezi kikasababisha vitu vingine vyote vikosekane, kwamba haya tunashukuru na haya na mengine tunafuatilia kuona kwamba yanafanikiwa vizuri. Kwa hiyo simama vizuri, tuwe gombea tu, kwa wala usiwe na hofu, kwa sababu wananchi watakaposema tukunyime kura we kwa sababu ya swala la kijiji, wewe una mamlaka gani ya kupata kijiji?
Mimi nikushukuru mwenyekiti kwa sababu si lazima niwe na kijiji, lakini kama utanijali wakati huo ukinitambua kwamba Mbuyu ni sehemu ya halmashauri.
Naam.
Hao mimi nakwambia wewe wenyewe utajua tu kwamba sasa
Kwamba mtu akikanyaga haya maji
Ndio shida nyingine ni kwamba ni ule umaskini na njaa za ajabu. Yaani wale mwanangu nawekea sheria kila kitu.
Kama kijiji kwa mchotaji yoyote ile ambaye mtumiaji, ndio maana unaona kuna makata ya kuchotea maji hayo.
Heavy kabisa, alafu na media unaziita hapo.
Kwa hiyo mtu akikanyaga kwa makusudi aache haya akachote kule, aikamatwa na ile kamati, akishapelekwa pale kwa afisa mtendaji kijiji ni 25,000.
Unaadhibu kweli kweli.
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa baraza la ardhi kata, mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji, ibidi watuite kama baraza tuje tuwapimie, yani kutoka kwenye chanzo cha uzio wa maji ututa, yani mita 60 hadi 60. Kulikuwa na mwananchi mmoja akakata miti na kama kuna uwazi huko, lakini baraza kama baraza ibidi tumwekee nini sopoda mpaka hii ukienda sasa hivi hapo utaikuta miti ipo ambayo aliyofanya kaikata na hata kuikusanya hajaikusanya mpaka leo, ili ametii amri ambaye ya baraza la kata kuja kufanyaje kumwekea na pia.
Sawa.
Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao tukufanya. Kwa hiyo ndio maana kama utaona hayo yatalindwa, haya hatachafuliwa kama wenzetu hao. Kwanza wanaogopa kwa sababu mwanzo kabisa ilikuwa kama kikundi kinaitwa Mkombozi, ili lambo ili akiwa mwenyekiti wetu huyo huyo mwenyekiti wa kitongoji hapa, mwenyekiti wa lambo, sisi tukawa kama wajumbe, tukawa kama hiki nini Kikundi. Lakini baada ya kikundi sasa kuona lilipasuka hapo. Nafikiri ukiwa kama shahidi. Ilipopasua hapo, diwani akiwa kama shahidi, ndio tukaona bwana diwani ukatuombea hapa sasa kwa nguvu za wananchi. Watu wa TASAF wakatugia hela milioni shilingi ngapi zimesahau kidogo sasa na kitu hivi. Ili mradi tuzibe. Tukaziba mara kwanza likaondoka.
Na kwa kupitia zile kazi za mikono mnalipata.
Kwa mradi wa TASAF na mikono he. Tukaja mara pili tukaishia hapo. Sasa tukaanza hivi, tukaja tukaishia hapo. Ndio walipokuja halmashauri sasa, hapana. Kazi hii simamisheni. Andikeni muhtasari vizuri ambaye hela kwamba iliyotumika na hela ambaye bado haijatumika. Sasa ndio kusimamia fanya kutengeneza. Akaja mheshimiwa diwani akatuambia kwamba baadaye basi tufanye halmashauri italeta chombo. Kweli saa hizi sasa jamani wananchi, haya njoni. Nakuta hapa chombo kinafanya kazi. Ina maana imetoka kwenye mikono ya kikundi, sasa hivi inafanya nini? Ya kijiji, ya wananchi.
Kwa hiyo sasa hivi mnaliita lambo la,
La kijiji sasa ni tu kabisa sasa. Mbuyu sababu ishazoeleka jina la Mbuyu.
kwa hiyo ni lambo la kijiji la
Lakini ilikuwa kama kikundi. Chanzo ni kikundi. Walioanzisha pale kwa nguvu miaka mitatu watu wanakuwa wanachimba kwa mkono. Miaka hiyo mitatu.
mitatu.
Lakini sasa kwa sababu ni mkondo mrefu, alafu unasukuma maji mengi tunashindwa. Unaona eh? Wakati yupo marehemu Mwinjuma, yeye na hivyo wakaja akatufanyia msaada hapa. Wakati wa bado nini? Kikundi. Kikundi sasa kikundi kaja kufanyaje sasa? Nguvu kaishiwa. Kiwe la nini? Sasa lakini kwa sababu sasa jina tayari safaje? Imeshazoeleka lini? Mbuyu.
Mbuyu.
Lakini kwa sababu ni wananchi, unaona wao wote wanachota hao. Walikuwa hawagusi hao. Watu wa huku kwa nini? Asiyechanga.
Wale wakati huo ni wa kwenu.
Hela kwetu, asiyechanga mwana hagusi.
Lakini sasa hivi
Akigusa na kamata faini.
Basi mwenyekiti, sisi tukushukuru na tuendelee kuwashukuru na watu waweze kuendelea kupata huduma.
Sawa sawa.
Sisi tunaenda, lakini kubwa ni kusimamia huo utaratibu tulikuwa nao.
Nasimamia. Sawa kabisa.
Mpaka sasa limesha gharimu shilingi ngapi?
Mahesabu naona ni
Ni milioni 46.
46.
Milioni 46. Na linahudumia wananchi kama ngapi?
Jumla ya kijiji
jumla kijiji
5
No. Hapana.
Wakazi wa Mbuyu tupu, wakazi wa Mbuyu ni 1500 na
Mbuyu peke yake 1500,
1500 ya. Alafu
lakini na
wa Mbuyu
ukichanganya na
kule.
na Tuka,
Tukamisasa yenyewe center inafika kwenye 3000.
kwa maana kuna wakazi kama 3000 na
Wanahudumiwa na bwawa hili.
na maji haya.